Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie kuhusu ukimya na tabasamu. Hivi ukimya na tabasamu ni nini? Ni zana mbili zenye nguvu tofauti. Ukimya ni kusikia jambo na kuendelea kulinyamazia. Kutabasamu ni jambo fulani ambalo hukuchekesha au kukufurahisha moyoni mwako, ndipo unaamua kufurahi. Basi tabasamu ni njia ya kutatua matatizo mengi. Kwa mfano, umetabasamu, lile tabasamu lako linaondoa vitu vingi katika moyo wako. Tabasamu lako litatatua matatizo mengi katika jamii. Wewe unatabasamu, mnaongea unatabasamu, unaongea unacheka, unaongea unatoa ushauri. Basi hapo ndipo unapoondoa matatizo kupitia tabasamu. Ukimya nao ni nini? Ukimya ni njia ya kuepuka. Unaponyamaza kimya unaepuka matatizo. Kwa mfano, umelisikia jambo umenyamaza. Umesikia hiki umekinyamazia. Umesikia vile umenyamaza. Hapo unakuwa unaepuka matatizo. Unaponyamaza kimya ina maana umeepuka matatizo. Sio kila jambo unatakiwa ulijibu. Kuna muda mwingine havitakiwi kujibiwa, ni kuviacha tu na kuendelea na maisha yako. Mambo mengi binadamu huwa wakosi jambo lolote lile kuliongea au kulizungumza, lakini wewe kaa kimya, liangalie uzito wake. Kama unaweza kutolea ushauri, litolea ushauri, na kama huwezi kulitolea ushauri, basi ni vyema ukanyamaza kimya. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu na ujifunze zaidi kama leo tunapojifunza ukimya na tabasamu. Somo letu la leo lilikuwa ni ukimya na tabasamu. Tabasamu ni nini na ukimya ni nini? Tabasamu huondoa matatizo na ukimya pia huondoa matatizo. Tabasamu ni vitu viwili tofauti kutatua matatizo mengi sana. Asante na karibuni tena.